Bwana Ekron, nakuomba hapa.
Mm, mm, mm.
Sogea sogea hapo, unaweza ukasogea kwa Faith hapo.
Kwani bwana sisi tuvumilie bwana.
Wewe ni mwenyekiti kamati ya ufuatiliaji na utekelezaji SMAUJATA.
Yeah.
Majukumu yako makubwa kwanza unaweza kuniambia mawili tu ni yapi? Unafuatilia nini na ni nini ambacho mmekifanya?
Ya majukumu yangu.
Sogea hapo kwenye mic hivyo.
Ya majukumu yangu kwanza makubwa ni kuhakikisha napata ripoti za kila wilaya, kila kata na kila kijiji. Hizo ripoti zao natakiwa nimezipata tayari. Lakini pia mimi kama mwenyekiti kamati ya ufuatiliaji na utekelezaji mkoa, ninatakiwa niwe napata taarifa za kila wiki za matukio ambayo yanatokea kila wilaya. Kwa sababu gani napata hivyo? Hiyo nikipata hiyo inanisaidia hata kujua kwamba kwa dalili tunayoendelea nayo matukio ya ukatili yanapungua kiasi gani, yameongezeka kiasi gani, na tumeweza kudhibiti kwa kiasi gani. Yeah.
Kwa ufuatiliaji ambao umefanya, umeona ni nini ambacho kinapelekea matukio hasa ya ukatili wa kijinsia? Sababu huu kubwa inatajwa ni nini?
Ya sababu kubwa kwenye matatizo ya kijinsia, labda ukatili wa kijinsia, kwa ufuatiliaji wangu niliofuatilia, asilimia kubwa mengine ni matatizo ya kifamilia, ya kama hivyo ndo kwenye ndoa unakuta watoto nini, lakini matukio mengine yanatokea mashuleni.
Mm.
Unakuta mwalimu labda anawalaiti watoto au anabaka watoto, lakini anaficha.
Mtoto anaficha.
Yani anaficha kwa watoto wale wasiseme, kwa kuwaambia kitu fulani au kwa kuwapa kitu fulani. Lakini kama sisi SMAUJATA kwa jinsi tulivyofanikiwa kufika mashuleni na kutoa elimu kwa shule baadhi, japo hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa shule baadhi tulizofika watoto wameanza kufunguka kweli na kuelewa maana SMAUJATA lazima SMAUJATA, kwamba lengo kuu ni nini, na wanafunguka japo walikuwa wamewekewa vitu ambavyo vitawazuia kusema, lakini wanafunguka wanasema.
Okay.
Wewe umesema SMAUJATA bwana. SMAUJATA mmejipanga leo, mmesoma sana leo. Kwenye moja ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni ni kwenye matatizo ya watoto, hata watoto wadogo nao wanafanyana vitendo vya ukatili.
Ni kweli.
Wewe simu ambazo ama taarifa unazozipokea ni kutoka kwa jinsia gani? Za kina mama tu ama zote, kwa pande zote mbili?
Hapo matukio yanaripotiwa kutoka jinsia zote. Kuna yanayotoka kwa watoto wa kike, yanayotoka kwa watoto wa kiume, yanayotoka kwa wazazi.
Mm.
Ya pengine kuna mengine yanatoka hata kwa walimu. Walimu aliona mwalimu mwenzake kamfanyia mtoto kitendo cha ukatili, lakini akajidai anaficha ficha jenye nyingi, lakini mwalimu akajiengua akaripoti.
Mm.
Yeah.
Hivi kwa mfano kama hapa mimi ningekuuliza hapa kama mpokea taarifa kutoka SMAUJATA.
Yeah.
Tukio gani ambalo hivi karibuni na mmelipokea na mmeenda moja kwa moja field na mmefanikiwa kulifikisha sehemu husika? Yaani hapa tena mnasema tunajivunia kwa jambo hili.
Yeah. Ya, kuna tukio tumefanikiwa kata ya Ilemi.
Ilemi.
Ya, kuna mzee, sio mzee, ni mtu mzima baba.
Mm.
Alikuwa anamlawiti mtoto.
Mm.
Ya, tumefanikiwa, tumepata taarifa na pia tumeripoti, tumeliacha katika jeshi la polisi.
Ah, okay.
Mwalupindi nakuomba hapa. Sogea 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 hapo.